Ninapokuona kipenzi changu kosea wewe, yani wewe ni wewe tu baby, unanifanya nakuwa na
Yaani kuna muda nawaza niwe sijui msanii, niwe na rap. Mbona mimi naweza kurap eh? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Yeah, shku shku shku, pra pra. Something new, new it, baby go go go. Bwana weza wakina mimi nawakalisha. Sema kwenye movie nako huko. Sio nenda tu kwenye mpira. Mguu nao tena, mguu abia kabisa, mguu nao mimi. Maisha yamekuwa magumu, sielewi Mwenyezi Mungu. Haula. Ili koti nimeliokota. Limekaa lakini kama kinesinesi, kidokta sio kidokta. Sasa nikilivaa hili nikienda kila nyumba nakuwa nagonga hodi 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 hodi. Hodi hodi hodi. Mimi ni dokta, natibu kuku, kuku wazima na wabovu, nikitibu mbovu moja, mwenegea mzima moja, inakuwa ndio principle yangu. Wewe nisimama tu muda unaenda. Sasa nifanyaje mimi jamani? Ila maisha yamekuwa magumu. Wewe niende zangu. Kwani nikiingia kwenye movie, kwani story boy kweli kwenye movie?
sema nikuache wewe, kwani na wazimu mimi sikuachi wewe, peke yako unanitosha.
Mwenyezi Mungu. Tangia mwaka umeanza. Tangia mwaka umeanza, sijawahi kuokota chochote. Sijawahi kuokota rafiki mlevi, sijawahi kuokota rafiki mbaya, sijawahi kuokota hela, hata mia mbovu, sijawahi kuokota hata sufuria la kupikia, hata msukule sijawahi kuokota. Yaani jamani, maisha yamekuwa magumu. Yaani mimi sijawahi kuokota hata tunguli. Yaani hata tunguli basi angusha hata tunguli niokote, sijawahi kuokota. Jamani, maisha yamekuwa magumu. Hata kuokota fuvu sijawahi. Hata kuokota fuvu sijawahi. This life is not fair. Hata kuokota ilizi basi. Lakini penyewe bado. Mwenyezi Mungu.
Kanani tena aka? Ah, kadalali. Aka ni kadalali aka nishakajua. Yani hili buti naona lishachafuka yani. Maana hii buti limetoka Marekani, New York, natembelea barabara vumbi lishachafuka. Ngoja nilivute kidogo. Kwanza bute nipendeze nipate mwingine wa kuniletea mitumbao. Toka umeondoka umeniacha baby. Nabaki he. Nini tena? Mimi nikajua kuna gari kumbe kioni tu cha gari sijui kimetokea wapi. Yaani mimi na mihela mwenzenu na mihela.
Mwenyezi Mungu. Kwa kwanza nivue kwanza. Ningekuwa na uwezo ningeenda zangu kijijini, nikafika nikakaa chini. Nikamwambia mtoto, watoto tena sio mtoto, watoto wengi, nikamwambia nyie watoto, mimi nakaa chini hapa, njoni mnuruke. Sikui narudi vile vile utoto, kwa sababu nakumbuka mababu zetu na mabibi kwa wanasema, oh, sijui mtu kama amekaa chini ukimruka akui. Sasa hakuna haja. Bora tu nikakae zangu tu pale waniruke, niende kuwa mtoto tu sometime. Naweza kutana na mzee nikamwomba, baba, shikamo, malaba, hujambo sijambo, naomba hata 100. Babu yule akatoa, akanipatia. Maisha. Ya maisha yache. Yaani maisha yamekuwa magumu mpaka mimi nageuza koti. Mimi kugeuza koti. Mimi sio kugeuza koti jamani. Mpaka nageuza koti jamani, kwa maisha gani haya? Bora hapo sasa, hapo liko sawa. Ila kuna muda tu mwingine natamanigi, sijui ningekuwa tu mchungaji. Hivi kwenye mchungaji kwa mimi naweza nikaenda? Ila penye nia. Mbona kama hela hizi? Mbona kama simu? Au unaona vibaya? Mko nitoe miwani kwanza.
Yesu! Jesus is Lord.
Zenyewe hizo. Zenyewe. Afu cha kuokota. Sema hiki kidogo hiki nacho. Hiki kitanisaidia nini? Mimi na shida na hii. Mwenyezi Mungu. Asante. Alhamdulillah. Mungu yupo. Naenda kueneza hizi taarifa. Mungu yupo. Mie nimeomba. Maisha nimepata sasa. Ya kazi gani hiyo? Mimi sasa kuchukua simu kidogo. Ila sijui nikirudia tu kinaweza kanisaidia ujue. Naweza nikachukua hata nikampekea baba mkwe ikawa ni sehemu ya mahali, kwa sababu sasa maisha yamekuwa magumu.
Nichukue zangu mie. Mtoto wa mwambao wanakula mbao. Mbao mama, yeah. Mbao mama, oh. Ah, baba mkwe wewe. Baba mkwe namgia hii hapa pia au nitamgia mke wangu mtarajiwa. Sasa maana yake naweza kumpatia simu, akaenda kumpatia tena na anayempenda, ikawa tena ndio shida hizo hizo.
Na miela mwenzenu na miela. Ah, ah. Hmm? Mbona dalali huyu apii? Maisha zoya mimi muda wote tu haya unashangaa tu. Mbona vipi? Hmm? Eh? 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 Ah ah. Hii simu ziko wapi? Hmm? Ah. Ah, utani huu bwana. Wewe simu na 10,000 ziondoke hivi hivi ndugu yangu. We ndugu. We ndugu. We ndugu.
Yesu
We ndugu. We ndugu. Sawa, ndugu habari. Samani ndugu yangu siko sawa. Bwana wewe hujaona simu ndugu yangu wewe kweli?
Simu wapi wapi zilikuwa zinapitia huku au huku au huku?
Simu na hela 10,000 ndugu yangu, simu hizi mbili. Ah, hamna, nimedondosha simu ndugu yangu. Nakuuliza tu hujaona simu wewe ndugu yangu kweli?
Ah, mimi sijamuona kiukweli.
Ah, ndugu sio simu, yani simu ndugu yangu mimi nitapigwa ndugu yangu. Simu ndugu yangu, simu hujaona wewe.
Sijaona mimi habari.
Ndugu yangu mwezio hutonielewa na maisha haya magumu ndugu yangu, nimedondosha kasimu wewe. Hujachukua kweli wewe?
Kasimu sijamuona mimi Kasimu, mbona uko mbishi?
Ngoja, yani mwaka huu mimi nakwambia mwaka huu, mwezi huu kuna mtu atajambia mkoani mimi nachote unyayo wake. Yaani mimi atanitambua tu, atanieleza. Yaani mimi hatanitambua tu, huu hapa unyayo huu hapa.
Unitishi kwa chochote. Mimi mwenyewe uchawi vile vile nimetoka Mwanza nimeaga na mimi nachoka kwako. Poa, tuchoteane sasa.
Kwani ndugu shida nini ndugu yangu? Unajua wewe mimi bwana sikufiki ndugu yangu, tuachane na mimi mwenyewe nina furaha kwa. Yaani hapo usinione nimedondosha hivyo vitu simu na hela ukajua na huzuni. Mimi sina huzuni, nina furaha msalama wewe. Kwanza mimi leo nitaenda kucheza hivi unajua eh? Nitaenda kucheza sana mimi yani.
Asante Mungu. Angejua uchawi sijui.
Wewe ndugu yangu kwanza hizo simu nikwambie tu ule ukweli ndugu yangu.
Eh?
Yaani hizo simu zimepigiwa uhalifu huko. Nakwambia we umesikia wale watu walio nani walio dedi kule.
Wala waliona na mti.
Walio dedi Zedani kule. Baba simu zimepigwa polisi kwanza wananitafuta mama baba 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 mama baba hivyo hivyo wanatafuta wako huko. Hapa kwenye ndugu yangu nimetoka Kibati. Yaani namsikitishia sana huyo alokota simu mama yangu we. Yaani namuonea huruma.
Kwa hiyo bro, msikia bro. Wewe simu ni za wizi eh? Kwa hiyo sio za uchawi tena.
Wewe sio uchawi, huo ni wizi umetumika huko, mtu kakili, mtu kakili nani? Yaani wewe yaani usione mimi hapa nina furaha.
She, sikia basi. Taondoka sasa mimi sikia. Sasa kama simu za wizi kiukweli, she, kiukweli simu mimi nazo hizo hapa, hizo.
We nenda tu kwa sababu ushasema kumbe unazo wewe?
Ninazo.
Kupumbavu wewe kumbe wewe.
Ah, usinitukane sasa she wangu.
Ah, basi basi kumbe unazo wewe ndugu yangu.
Ninazo bana ndugu yangu niko.
Nadhani hata na ule wekundu utakuwa nao eh.
Utaniwi, simu nimeokota. Ah, she wangu.
Haya, haina shida ndugu yangu, nikutakia iko wewe, nivalishe.
Na viatu vyako, na viatu vyako.
Yaani tunapenda vijana kama nyinyi mjini.
She bana, she bana.
Yaani unajua unasahau kama wewe kweli ume nani eh?
Kwa she, kwa hiyo uchawi, kwenye uchawi hamna?
Ah, mimi uchawi bwana hamna, huo ni kwa trailer tu picha kamili nakuja.
Hapo sawa, nenda.
Ah, asante. Ah, ndugu yangu nashukuru sana.
Poa. Poa.
Wewe kijana kama nakuhitaji kabisa kwenye dira.
Sawa, nenda kaka.
Ah, asante.
Nenda.
Ah, wajinga ndio waliwao mama. Wajinga ndio waliwao. Ah, wajinga ndio waliwao mama. Wajinga ndio waliwao.
Huyu jamaa inaonekana katumia ujanja ujanja akaja kunipolea simu kasema oh, sijui mwizi, sijui simu ya wizi, sijui nini. Nimekubali. Sasa tutaona hii 10,000 atakuja kuchukulia nini?
Wajinga ndio waliwao mama. Wajinga ndio waliwao. Ha? Nimekumbuka. Lakini sikulikuwa na kamsimbazi kale, kamsimbazi kangu kale kekundu kadawa kale kako wapi? Nchezee mimi. Namchukulia tena simu tena kamsimbazi zikaoni. Ah, mambo gani sasa? Mambo gani haya? Dunia haina huruma. We. We mjomba. Mjomba. We mjomba.
Mjomba anatembea peku bana, usinisumbue.
Yaani wewe mjomba wewe.
Wewe unajua unanichanganya tangia muda babu. Alafu sasa nakubadilisha sauti. Nitakuachia rasmi, nitavua pesi ujue. Nitakuachia razi.
Yaani unasema mimi nakuchanganya wewe, nakuchanganya umekuwa zege wewe.
Unanichanganya mimi wewe. Unanichanganya mimi babu.
Mimi sio mix ya zege wewe.
Nitakuachia razi.
Sasa mjomba nimekuja, haina shida ndugu, tuachane na hayo mambo.
Nitakuvulia nguo, nitatembea uchi mimi. Nitakukomoa.
Ona ulikuwa naelekea hivi eh?
Usinishikeshike, kuna corona kwanza sasa hivi babu.
Ndugu yangu unajua mimi naye ni ndugu. Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi nimekuja tena kwa wema hapa, usinione. Yaani unajua mimi enzi zetu tulikuwa tuko vizuri sana.
Hapa kuna Wema hapa.
Baba samani, hivi wewe ukuona kale kamsimbazi kekundu kale kana madoa madoa hivi?
Wema yupo hapa, umemuona hapa. Msimbazi nenda Kariakoo, kuna Simba na Yanga huko ndo kuna Msimbazi huko. Wewe vipi babu?
Ndugu ni yani wakati unaokota simu yani hujaona kamsimbazi kekundu.
Wewe unanichanganya ujue.
Alafu unaona kamejipodoa namna hii sura kako namna hii. Hujakaona ndugu yangu kamsimbazi chekundu ukipata kana 04 ukipata hapo unatembea kote yani unajidai unalinga yani.
Sasa sikia, sasa sikia. Kiukweli ile 10,000 nimeiona. Ila subiri, subiri kwanza sasa.
Ehe, yani wewe ndo mlokole wewe. Yani wewe ni mlokole.
Wewe una mbwembwe unaondoka. Una mbwembwe sana.
Ah, baba basi basi baba.
Sio una mbwembwe.
Basi baba niko chini ya miguu yako babangu wewe.
Usikuta na simu yenyewe mazima.
Yaani mimi ninachokukubali wewe.
Sasa sikia. Sikia basi nikwambie sasa, acha mbwembwe basi. Sikia, iko hivi. Ile 10,000 yako tembo yukoje?
Ah, sasa naye maswali gani wewe utamuulizaje tembo yapoje kwenye 10,000 ndugu?
Basi kama unataka kujibu mimi naondoka. I'm gone. I'm gone.
Ah, basi tembo yangu. Yaani hivi 10,000 hapa.
Tembo yako ukoje?
Hauna kwanza wewe.
Ah, tembo yako yukoje kwenye 10,000?
Yaani tembo wangu amekaa hivi kama anodi au huyu kama nani yule komando kipenzi yule amekaa namna hii.
Kama Arnold Schwarzenegger.
Anaangaza pande zote za nini za dunia.
Wewe umekutana nalo. Sasa sikia shehe wangu. Kiukweli yule tembo mimi nimeona kwenye ile 10,000 yule pale.
Why are you running?
Tembo amepinda. Kwanza tembo ana afya mwembamba.
Ah.
Sio kama yule.
Si ndio huyo huyo ndio nilipokuwa naongea kwamba yani amekonda hivi anaangalia namna hii.
Wewe unasema kama Arnold sijui. Wewe unasema kama Arnold Schwarzenegger.
Ah, si ndio anodi yani mbwembwe unajua yani hizo mbwembwe hizo.
Sawa. Sawa, sawa. It's over. Nimeiona. Ila sasa cha kukusaidia sasa.
Hapa ndugu yangu wewe ndio uko vizuri. Yaani wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tulipoachana, sikia sasa.
Ngoja kwanza nikubusu. Ah, samahani.
We, nchi hairuhusu, nchi hairuhusu.
Ah, basi basi.
Unataka kunifanya?
Unajua sisi tushazoea kule Marekani kila mtu unambusu namna hii.
Sasa sikia. Sikia. We Mzanzibari, we Mzanzibari, we Mzanzibari shehe wangu.
Umeona? Samahani. Basi haya fanya hivyo mwanangu.
Sasa sikia, ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
Ndugu yangu. Tutajaza watu chap chapu.
Kuna washikaji wamekuja na kaki hapo. Sio kaki, sio kaki karatasi, kaki nguo.
Ah, hapa hapa.
Alafu na kofia nyeusi. Wamekuja wamekota ile 10,000 pale, wakasema hivi, dogo, hii 10,000 ya nani? Nikasema aka. Mimi sijui, mimi sizui.
Ah.
Umeona? Wakaambia, uko serious? Nikasema, eh, hii 10,000, wakaambia kwamba ile 10,000 ni ya bandia. Umeona? Kwa ina thamani ya bilioni 959 95 trilioni 14 255.
Ah.
Atakaye kamata aliangusha ile hela, niwapigie. Sasa ngoja niwapigie.
Ah, ndugu acha.
Utaenda kuichukua, utaenda kuichukua.
Amna.
Utaenda kuichukua.
Ndugu yangu naye tulia.
Ah, mna ina shida, mimi nawapigia.
Amna ndugu.
Nawapigia.
Ndugu yangu Ah, tu ndugu mshasamee bwana.
Niwapigie, niwapigie. Ah, mna usamee wale.
Ah, ndugu yangu unajua bwana mimi naogopaga.
Wale wana roho nzuri.
Ah, we
Wale wana roho nzuri. Niwapigie au na dakika unijie niwapigie.
Amna mimi sina ndugu yangu.
Ah, shehe wangu, hauna kweli simu.
Kweli mimi ndugu yangu mimi sina yani.
Basi mimi nawapigia.
Ah, ndugu acha.
Na simu nimeweka.
Ndugu nijue.
Ngoja niwapigie, ngoja niwapigie.
Baba nakimbia naweka spidi kwenye mota.
Ngoja niwapigie, ngoja niwapigie, ngoja niwapigie shehe wangu. Simu yenyewe nimeweka wapi tena?